Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imekosoa uamuzi wa mahakama kuu mnamo Alhamisi ulioruhusu mshukiwa wa ufisadi ambaye ni mfanyakazi wa kaunti ya Nairobi Nahashon Wilson Kanani kusalia na mali ya kima cha shilingi milioni 643.2 inayoaminika kuwa mali isiyoelezeka na iliyotokana na ufisadi. EACC inasema kuwa uamuzi huo wa Jaji Nixon Sifuna unatishia kuvunja vigezo vya awali vilivyowekwa kuhusu utoaji wa mali inayoaminika kutokana na ufisadi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja, tayari EACC imeonyesha nia ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Jina lake lilipoibuka kwa umma kwa mara ya kwanza, taifa liliarifiwa kuhusu afisa wa ngazi ya chini katika serikali ya kaunti ya Nairobi kama afisa wa udhibiti wa maendeleo ngazi ya pili, kitengo cha upangaji wa jiji, na aliye na mshahara wa shilingi 88,530, alikuwa amejitwika mali isiyoshibana na mapato yake halali yanayojulikana. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ikasema ilianzisha uchunguzi na kugundua kuwa kwa utajiri huo wa shilingi bilioni 1 milioni 54 970 elfu na shilingi 466, Kanani aliweza tu kueleza zilikotoka shilingi milioni 407 146 elfu na 589 pekee na kufanya salio la utajiri wa shilingi milioni 643.2 kuwa utajiri usioelezeka. Hili likaishinikiza EACC kufika kotini chini ya kifungu cha 53 cha sheria ya kupambana na ufisadi na uhalifu wa kisheria ASECA, ikitaka kutoa mali hiyo ya shilingi milioni 643.2. Regina Munyiva Mutinda ambaye ni mkewe Kanani pamoja na jumla ya kampuni nne anazohusishwa nazo pia zilitajwa kama washtakiwa katika kesi hiyo. EACC ikimulika magari manne ya kifahari, vipande vitano vya ardhi vilivyoko huko Busia, Naivasha na Nairobi na pesa kwenye akaunti kadhaa kwa mabenki kadhaa. Hata hivyo, Jaji Nixon Sifuna amepinga msimamo huo wa EACC kuwa mali hiyo ilipatikana kwa njia ya ufisadi. Jaji Sifuna amesema nikimnukuu, mfanyakazi mdogo anayewekeza kwa busara mshahara wake unaodaiwa kuwa mdogo atakuwa na mali nyingi kuliko afisa mkuu anayetumia mshahara wake mkubwa kwa burudani na dhambi. Kwa hivyo EACC ilifanya makosa kushikilia dhana kuwa mshahara huo mdogo wa Kanani ndio chanzo chake kipekee cha mapato na kwa hivyo kuwa kigezo pekee cha kuharamisha mali yake chini ya sheria za ASECA. Hivyo basi mahakama ikaamua kuwa Kanani na wenzake wamejieleza ifaavyo kuhusu ilikotoka mali yao na wakatoa taarifa na kesi hiyo ikatupiliwa mbali. EACC sasa imetoa ilani ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
The Commission finds this judgment inimical to public interest, and if allowed to stand, it will disturb the established legal principles and standards that constitute the progressive jurisprudence that has seen the country make significant gains in the recovery of stolen public property. We will be challenging the entire decision before the Court of Appeal with a view to having that judgment overturned.
Ibrahim Karanja, NTV.
Na meneja